Mimi kwa majina naitwa Vincent Bura Mayumba. Hapa wakati tunaanza kuongea, huyo mwenyekiti amesimama, yeye ni mtu wa kwanza. Ni mwenyekiti ndio akawajulisha viongozi aliokuja nao. Sasa mimi nataka kujua kwa sababu mimi nilimnukuu vizuri. Amesema eti mkuu wa wilaya ndio aliyekuja kupangua kwamba mazao hiyo yasiuzwe ghalani. Wakati huo mkuu wa mkoa amezindua kutoka kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mkuu wa wilaya yeye amepita pitaje akapanda mpaka kwenye kichwa ya mkuu wa mkoa, anakuja kusimamisha zao hili lisiuze, siliendelee kuuzwa wapi? Ghalani. Hapa tu ndio natakiwa anisaidie kwa sababu tatizo hili vitunguu saumu vinalimwa Bashay, kata ya Bashay, Dinamu na ya Edampa. Tatizo liko hapo Dongobeshi. Dongobeshi pale kuna wakala ambaye anafahamiana na hawa wanunuzi aliowataje mrajisi. Pale vitunguu vilikuwa kule mjini, wakapiga kelele, wakaambia ondoa hivi vitunguu hapa, tutaki uchafu. Likahamishwa kwenye soko pale Dongobeshi. Lile soko pale mimi nataka kujua mrajisi, kwa sababu na yeye yuko hapa, atuambie lile soko ni la vitunguu saumu ama ni la mahindi? Kwa sababu wakati ile mfumo umeletwa hapa, wanunuzi wale wa Dongobeshi walikuja mpaka hapa kwenye soko letu hapa. Wamekuja hapa wakaanza kukashifu, oh, kwanza vitunguu vya Bashay vijui sijui ni vibovu, sijui havifai, vimeharibika. Leo hii yule yule bwana anakuja kununua kitunguu hapa anaenda nayo Dongobeshi.
Mimi kwa jina naitwa Damiano Sule. Mimi ni mwanachama na ni mkulima. Kwamba sisi wakulima na wanachama wa AMCOS ya Bashay tunasema tunaleta vitunguu vyetu, mfumo uendelee. Habari ya kusema Dongobeshi na wapi, mambo yakikaa sawa, kila mmoja anakuja usiku. Tusiogope jirani kama anafanikiwa kwa ajili ya kukutumia wewe kama mtaji wake, na wewe ujifunze kwamba kwa nini huyu jirani anafanikiwa, kumbe anakutumia wewe kuwa manufaa kwake. Wafanyabiashara walihama hapa kwenda Dongobeshi kwa sababu eti wanasema pale kuna usafiri na nini na nini, lakini hapa Bashay vitunguu vilianza kununuliwa toka miaka ya 74. Dongobeshi hapakuwa na vitunguu. Mwaka juzi tu na ni miaka mitatu walihamia Dongobeshi. Sasa mpaka wanakuja kututukana, Bashay vitunguu ni kwasu, wacha sisi tuuze kwasu ya kwetu kwa wale wanaonunua. Mimi naomba sisi wakulima tuwe tayari kama tulivyokubaliana siku ile. Watu wa Team X walikuja hapa na walikuja watu mbalimbali, tulipewa elimu. Tulipopokea elimu tukasema mfumo uanze mwezi gani? Mwezi wa 7. Sisi tulikubaliana hili. Lakini kilichotufanya tuchelewe ni utaratibu kidogo haujakaa sawa. Mwenyekiti, mimi nilishiriki kikao cha mkoani tarehe 5 niliwepo. Tulichoongea pale hata mbaazi haijaingia siku ile na dengu. Kilichosinduliwa ni vitunguu. Makao makuu ya vitunguu ni Bashay. Hata nafasi moja kwa ushirika, maana yake ushirika una wizara unafuatiliwa. Mrajisi yupo, afisa ushirika yupo, watu wa AMCOS wapo, ukaguzi unafanyika. Sasa hili ambalo wanasema wanasiasa tuachane nao. Hivi kwa nini udanganywe na mtu ambaye ana hakika na maisha yake ndani ya miaka 5 uliomchagua? Mwanasiasa yoyote aliyechaguliwa ana hakika na miaka yake na maisha yake ndani ya miaka 5 uliochagua, kwa sababu anapata marupurupu na posho na analipwa. Wewe ambaye unalima unamwamini kwa 100% ameniambia tufanye hivi. Shambani haendi, yeye atakusemea huko juu, lakini kilichotokea juu hata kama kikiwa kibaya anasema mimi ile unajua ile mimi nilikuwa napinga. Kama ni kizuri anakimbia kutoka juu, nimeleta hela nyingi sana hapa, 1 2 3 4 5 6, si mnaona sinafanya kazi jamani. Kikiharibika anasema hapana hapana, mimi sijui ile, na yeye yumo. Mfumo ulipoingia uliingia halmashauri ya wilaya, wakapewa elimu, kwa sababu huwezi kuingia kwa wakulima bila kumshirikisha mkurugenzi.
Wetu iendelee kwa sababu tumeteseka sana. Madalali wametumaliza hapa. Hivi vitunguu unalima kilo moja inanunuliwa shilingi 200. Dawa hii vitunguu unanunua dawa ya nani? Ya wadudu unanunua kwa shilingi 40,000. Folika unanunua 90,000. Piga mahesabu unauza kilo kwa shilingi 200. Kweli huyu mwana nani mkulima hajaumia? Aache kumwagilia maji ni shida. Pampu mgo, watu wanaumia sana. Alafu huku Hata nyie mnakaa hapo mbele mjue sisi tunapata shida, nyie ni raha tupu. Na wote tupate shida sasa. Wote tupate shida. Tusiwachafulie huko mezani kwa sababu gani? Sisi tunataka waandishi wa habari hapa. Hii kitu itoboke vizuri. Ndio maana nyie hamjali. Hakuna mkuu wa mkoa anasindua kitu, hakuna mwandishi wa habari haijatolewa. Mbeya huku nani inasinduliwa, taarifa inatolewa kwenye nani. Saa 2 tunaisikia. Ya hapa Bashe hamna kitu, hata mwenge inapita tu, hamna shida. Ni raha tu. Nyie mnafikiri hii kitu sisi hatujatambua? Tunataka mwandishi wa habari. Wewe ni mwandishi wa habari, rusha leo. Hey. Hey, rusha leo, kama hujarusha usije hapa. Una kazi gani hapa? Hii ni hela ya serikali bana. Hey, kwa sababu hela yetu inaliwa, bado sisi wakulima wanateseka, nyie mnashika tu nani taarifa. Alafu hairushwi. Wakulima wanateseka miaka 10. Rais huko anasema tuwatetee wakulima wapate wanufaike. Sisi huko nyie mnatukandamiza chini. Taarifa yetu itasikilizwaje kule mbele? Tunataka taarifa, rais hata aje hapa aione hii kitu. Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti, mimi niseme kwanza, mimi kwa majina naitwa Faustini Bukhalor, mimi ni mwanachama na ni mkulima wa bonde hili la Bashe. Serikali yetu ni serikali makini. Serikali pia haitaki mwananchi anyanyasiwe au anyanyasike.
Mbona kwenye mahindi hamna shida yoyote? Tatizo iko wapi kwenye vitunguu? WFP hii jengo imejengwa hapa kwa ajili ya zao la vitunguu saumu. WFP walishawekeza pale kwenye ile jengo. Kwenye mahindi tulienda suti. Kwenye vitunguu saumu kuna tatizo gani?
Tumeona walanguzi kutoka Dongobesh wamekuwa na kashfu vitunguu vya Bashe eti ni kwasu, sijui vichafu, na kwamba wanasema kwa nini tuje tulete hapa viuziwe hapa, na wakati hili soko ndio linajulikana. Ile soko la Dongobesh halijulikani kwa kuhusu mradi wa vitunguu saumu. Kwa hiyo basi, alafu isitoshe wakulima wengi ambao hawajajiunga na chama, hao ndio wana vitunguu. Namna ya kuwaelimisha ni namna gani ili walete vitunguu? Huko wanahangaika. Mimi nimepita pita huko kijijini, nilikuwa na shida zangu tu, hata mahali pa kuweka hawana. Mtu anakuwa na vitunguu vingi lakini pa kutunza hana. Uamuzi wa kuleta hapa ni shida. Elimu ya kuwafikia hawa wakulima wa namna hii tunawafanyaje hao? Sijui twende kaya kwa kaya, haijulikani.
Kwa kweli wanachama, mimi nasikitika, ninahuzunika na nimeumia. Mimi pale ninapofanyia mama ntilia wa vitunguu saumu, walanguzi wanatoka Dongobeshi wanakuja kuchukua pale kwaso ya Diomat wanaipeleka Dar. Mimi mwenyewe ni shahidi. Wanauza kilo shilingi 1800 au 700 au 500. Lakini leo yule mkulima ukimwambia aje kuuza hapa, anakuambia vitunguu ni kwaso. Hivi kweli wakulima mnakubalika na hiyo hali? Mimi mwenyewe ni mkulima, ninalima vitunguu mbugani, shida nayoipata mimi naijua. Kwa nini wakulima msilete hapa vitunguu? Mseme kwamba hakuna mkulima hajapata hapa elimu. Wakulima tumepata elimu kuanzia bwawa mpaka vibanio. Mheshimiwa mwenyekiti wa nani wa ushirika, tukikuonyesha vyama vilivyopitia huku, tumepata semina nyingi mno.
Ni utengano wetu. Tumekosa umoja, tumekosa mshikamano. Ni kweli zinaweza zikatoka kauli za wanasiasa, awe DC awe mkurugenzi, zinaweza zisiwe na madhara kwetu kama sisi tuna nguvu na mshikamano. Hivi kama sisi tumeamua kuleta mazao yetu ghalani, DC ametuma askari kwa mtu anayepeleka mazao ghalani, hiyo ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya wakulima, ni sauti ya wanaushirika, sio? Ninaomba niwaambie, sisi tumekosa mshikamano, sisi tumekosa umoja. Na kwa nini tumekuja Didihama? Najua wakulima wa vitunguu ni wengi, sio tu wanachama wa Didihama. Kuna wana mmoja amesema vizuri. Ninaomba niwaambie wajumbe wa bodi ya Didihama AMCOS na wanachama wa Didihama AMCOS kwa ujumla, ninyi ndio wawakilishi wa ushirika kwenye eneo hili. Sisi tukiwa wa kwanza kuhakikisha mazao yetu tunayakusanya na kuyaleta ghalani, tena ghala ambalo limejengwa kwa ufadhili wa serikali na lenye miundombinu sahihi Ya kuhifadhi vitunguu saumu visiharibike. Yule mama amesema wengine anaweka kichwani, mara anapeleka chumbani, ni shida tupu huko nyumbani. Lakini ghalani hapa kuna miundombinu mizuri ya kuhakikisha vitunguu saumu vyetu haviharibiki. Leteni vitunguu hapa kwa umoja wenu. Hao wanaopitisha huko, utaratibu wa kudhibiti utapatikana.
Kama mwendesha ghala nina wafanyakazi tumewaweka hapo kwenye ghala na wao wanatakiwa walipwe. Kwa hiyo tukio hili lilipotokea la kusema kwamba mfumo umesimamishwa limetuathiri kidogo. Nilikuomba mwenyekiti wa Livaku ulifuatilie tujue mwafaka wake unafikia vipi.
Mwenyekiti wa Didihama, nikuombe wewe na timu yako, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani ulipokuwa umeanzishwa watu walihamasika kidogo, walioleta wako wachache, lakini baada ya watu kusikia tu kwamba mfumo umesimamisha, watu walishtuka kidogo. Hata walanguzi kwa upamini wa upande ule upande wa Dioma, wapo walanguzi wanaokusanya, walikusanya, walitaka kuleta hapa, lakini mfumo uliposimamishwa ukaelekezwa Dongobeshi. Hata mimi na mwanangu ambao ni msafirishaji wa haya mambo, wapo kundi kama ya vijana watano walikusanya, walitaka kuleta hapa, lakini uliposimamisha sasa hivi ni Dongobeshi. Hata za kwangu kama kilo 500 imeshaenda Dongobeshi. Nilitaka kuleta hapa. Mimi nakisema nilifikiri ya taratibu yote imesitishwa. Kwa hiyo labda nataka nikuombe hivi, labda turudie sasa. Wanachama sio watu wako wengi, labda kwa kunusuru utuite, itishe kikao cha dharura cha wanachama kwamba mambo hayajakataliwa. Tuna vitunguu tutaleta, hata wanachama kama wale wanachama kama wataleta. Yaani hatupo wachache, tuko wengi. Ni zaidi ya 500. Kwa hiyo sisi sio wachache. Labda kwa kunusuru ningeomba hivi, sio kwa hao wageni kutoka juu, sisi wenyewe, kwa sababu hiyo mimi niliposikia hiyo taarifa jana nilikuja hivi. Kwa hiyo nataka nishauri tu hivi,